Bwana, kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Nditi Online TV na kuibukia na hoja hizi hapa kuhusiana na vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Bwana, leo nakuletea vitu vinavyoitwa nyoka. Bwana, nyoka unafahamu nyoka? Nyoka ni viumbe hatari sana ambao watu wengi unajua, ukikuta mtu aogopi nyoka lazima upime akili yake imekaeje, lakini mtu ambaye yuko timamu lazima kitu ya kwanza anaogopa ni nyoka. Na unajua ndio kiumbe kilichoumbwa kina utisho mkubwa sana. Hakuna mtu anafurahia nyoka wala kulala naye. Ni utisho mkubwa sana. Unajua nyoka hata kama amekufa mtu akikurushia namna hii lazima ushtuke. Na ndio kitu pekee. Yaani sijawahi kuona gari imechorwa picha ya nyoka kama urembo au mtu amebandika picha ya nyoka ukutani afu aseme ni urembo. Ni ishara za kutisha kidogo. Kwa hiyo inakuwa sio kabisa nyoka. Hakuna anayependa nyoka. Otherwise mtoto ambaye haelewi jambo. Lakini leo nakutajia nyoka hatari zaidi ulimwenguni kwa wanadamu. Ukikutana naye huyo bwana ni hatari sana. Anashambulia au anafanya chochote, ana sumu mbaya au ana kila kitu ambacho unakijua wewe ni cha hatari. Unaona eh? Nakutajia kwa majina yake nyoka hatari zaidi katika dunia au sayari hii. Hakuna nyoka wanaong'ata wana hatari kama hawa. Hapa kumbuka ni wanaong'ata, usije kuuliza habari ya chatu ambayo nishamzungumzia. Chatu ang'ate, chatu ana meza. Sasa hawa jamaa wanang'ata. Sasa wang'ataji leo nikuletee show zao. Unaona eh? Namba 9 yuko nyoka anaitwa naanzia namba 9, wako zaidi ya 20 nyoka wakali. Sijachukua hao mimi, labda hao wengine utatafuta mwenyewe, lakini mimi nataka 9 tu nikumalizia bando lako. Bwana, hawa 9, namba 9 anasimama mwamba anaitwa Koboko, Black Mambas. Jina lake anaitwa Black Mambas. Unaona eh? Anapenda sana kukaa sehemu zenye miamba na mbuga za savana. Huyu bwana Black Mambas ni nyoka hatari sana. Yeye anapenda kutembea ardhini, lakini ukiangalia yeye ni bingwa sana, we ogopa sana vichugue, usipende kukaa kwenye vichugue. Jamaa anapenda kuingia kwenye vichuguu kule, huwa anawatemea sumu wale viumbe wanaitwa mchwa. Mchwa anamkimbia yeye, akiingia kule mchwa anawaua kwa kuwatemea sumu au mate au vitu vingine. Akishatoka anakaa yeye. Kwa hiyo unakuta kichuguu kimekaa kimetulia na hakina aina yoyote hata ya mchwa mmoja. Pametulia tuli, usiingize mkono hapo, ni hatari sana. Black Mambas ya wakosi. Naelewa eh? Lakini ukiangalia wana rangi mbalimbali, wako wa kijani kidogo, wako rangi ya grey, yani kama vile grey, yani rangi fulani hivi haieleweki eleweki kama unavyomuona hapo kwenye picha. Lakini ukimwangalia pia dark brown wanayo rangi ya namna hiyo. Lakini jina lake la Black Mambas limetokana na nini? Unajua huyu jamaa au mdudu ana midomo mieusi, akifunua mdomo wake akiachama ili kubaini ni kiboko, ana midomo mieusi T. Unaona? Sasa hatari yake inakujeje? Anaogopeka sana Black Mamba kwa sababu ni mkubwa, ukubwa nao pia. Alafu ni mshapu sana sana. Unaona? Lakini ukiangalia sumu yake pia wanasema ni hatari zaidi hasa ikimng'ata mwanadamu. Unaona balaa lapokuja hapo. Wanasema yeye anaweza akashambulia pasipo kushawishika pia, lakini wanasema unprovoked attack, yani anashambulia sio mpaka alda, sio lazima achokoze kama anavyodai. Anaweza akashambulia kwa vitu vingi tu, ana sababu zake nyingi za msingi za kushambulia. Unajua tu anashambulia. Lakini sasa yeye amekaa namba 9 kwa sababu gani? Idadi ya vifo kwa mwaka wanasema ni ndogo sana inayotokana na Black Mambas kidunia. Idadi yake ni anachangia, ana mchango mdogo sana kwa kuua mwanadamu. Ni mara chache sana kusikia mtu kauawa na Black Mambas. Sijajua ni kwa nini, lakini ujue hivyo. Nambari 8 yuko mamba anaitwa Barba Amarilla au Yellow Chin. Huyu ni anapatikana Latin America tu. Huko bara la Amerika. Kisiwa kinaitwa Okinawa huko ndo wengi sana. Lakini pia kuna kisiwa kinaitwa Ryukyu ndo wengi sana huko Latin America. Hata Central America pia wako. Lakini akikung'ata huyu ni hatari sana, anasababisha maumivu makali sana na ukawi kufa. Hukawi kufa. Unaona? Wako huko, lakini Brazil pia anataja ndio kuwa na wengi sana hawa. Lakini pia vile vile wanapatikana Argentina hawa nyoka wanaitwa Barba Amarilla. Lakini ukiangalia kuna nyoka anaitwa huyu anapatikana Afrika, bara la Afrika. Huyu anaitwa Boomslang. Huyu anapatikana Afrika. Ukiwaangalia hivi wanapenda kwenye miti mikavu. Akiwa kwenye mti mkavu huwezi kumuona. Ni mwamba, ni hatari sana. Yeye anamudu sana kwenye miti hasa mikavu. Unaona eh? Anatafuta matawi yaliyokauka kauka yale, anakaa pale. Sababu ya rangi yake ni ngumu sana kumuona, anafanana yale magamba ya miti kwa sababu ya ukavu ukavu. Sasa anavyojificha uwe makini sana. Unaona eh?
Uwe makini sana, kwa sababu akikung'ata haachi, hadonoi. Unaona nyoka wengine wanadonoa, nature kama ya ndege wanadonoa. Sasa yeye anakamatia hapo, anakamulia sumu hapo, anajiviringisha mwili wote, amekamata kabisa kabisa kabisa. Sasa ni mpaka utakapoishiwa nguvu ndio yeye aachie, au yeye atakapoishiwa nguvu. Sasa ndugu yangu, si balaa hilo. Tuombe Mungu sana kwenye kukata kuni huko, ndugu zangu, ana hasira sana huyu. Wanapatikana Afrika, anaitwa boomslang, sijui Kiswahili anaitweje. Unaona? Kwa nyoka anaitwa wako Australia. Au Australia ni cobra. Lakini unajua cobra wako tofauti tofauti. Sifikiri cobra ni sawa. Cobra wako tofauti tofauti. Hapo kwako unaweza kuwa unafahamu cobra, lakini cobra wa huku wana utofauti kidogo, maana kuna cobra wakali, usije ukaweka mazoea. Ukasema cobra sisi tunachezeaga tu kule kwetu. Cobra. Unaogopa cobra? Cobra hawafanani. Kuna cobra wa nchi mbalimbali. Sasa cobra huyu anatoka Australia, ni wa tofauti. Don't try. Wanaita tiger snake. Ni hatari sana. Ukiangalia yeye akinyanyuka namna hii shingo inatanuka kama unaona, ni maandalizi ya kushambulia. Ana kichwa kipana hivi. Lakini yeye kidogo anataka kufanana na cobra Afrika, lakini ana utofauti kama nilivyokuambia, huyu ni hatari zaidi kuliko huyu cobra unayemuona kwa Afrika. Huyu cobra wa Afrika tunacheza naye sana, lakini yule wa kule don't try, usimsogelee kabisa. Lakini ukiangalia kuna nyoka mwingine naye ni hatari sana. Sasa anapatikana bara gani? Mabara yote karibia anapatikana. Wanaita saw scaled viper. Eh bwana, huyu hatari sana, na kama umeshaangalia movie moja ya Van Damme inaitwa Hard Target, utamuona yule Van Damme anamng'ata mkia mwishoni. Huyu ni hatari sana. Wanasayansi wanasema huyu amechangia vifo vya wanadamu wengi sana kuliko nyoka yeyote yule. Unaona? Wanasema ni hatari, ameshaua watu wengi sana. Ehe. Ukiangalia anang'ata kwa haraka, lakini kufa kwako hukawii sana. Ni fast, mkienda kwenye ambulance mkirudi nakuta tayari mwamba umeshakauka. Kuna nyoka inaitwa Banded Krait. Huyu hapa ni nyoka msharp sana. Ni jamii ya cobra. Lakini ukiangalia kama vile akikung'ata mara nyingi hufi, ila utaparalyze lazima. Lazima utapata stroke. Una paralyze upande mmoja, unakuwa unaongea hivi. Ushaona kama mtu ana paralyze baada ya kupata mshtuko. Sasa kikung'ata, kinachofuata ni kuparalyze. Sasa ukiparalyze ndio basi tena, hamna namna na haikawii. Kisha ng'atwa dakika chache, ukifika hospitalini uta tayari umesha paralyze. Banded krait, nyoka hatari sana. Nambari tatu, nyoka mmoja ni mrefu, anaitwa King Cobra. Ya bwana ni mkubwa, size ya mkono eh. Mkono wa mwanaume, mkono eh. Wewe shika mkono wako uangalie, anakuwa ukubwa huo. Sasa ukubwa wako akung'ate. Halo. Ni mrefu sana, sio kidogo sana. Ana urefu mkubwa. Kwa hiyo akiingia magetoni unapisha wewe, anaingia yeye. Ni wale nyoka hatari sana. Omba kabisa usikutane kitu. Akikung'ata pigo lake kubwa wewe una paralyze. Lakini yeye ni nyoka mwenye nguvu. Unaona eh? Ana nguvu, lakini kufa kwako yani kama umeparalyze, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Yani umeparalyze wewe, weka sali. Yani amini Mungu ana makusudi na wewe kabisa kabisa. Kwa sababu wanasema ana uwezo wa kumng'ata tembo na akafa asifikishe hata masaa 6. Hebu mtazamaji, hebu tazama tembo wa ukubwa wake. Sasa anang'atwa, ana tani 7 yule, anakung'utwa yule, anakaa, anakufa. Sasa kukung'ata wewe. Ese. Lakini nasema asilimia kubwa sana ameua watu wengi sana, hasa huko bara la Asia. Mkubwa sana, saizi ya mkono wako huu, mkubwa sana. Akikupa chai ufiki popote, yani haraka sana unakuwa umeshapoteza maisha, kwa sababu tembo anakufa. Ndio ujue huyu nyoka ni hatari sana. Nafasi ya pili kuna nyoka jamii ya cobra anaitwa taipan. Nyoka huyu ni hatari sana. Anakaa kwenye visiwa. Anang'ata asilimia kubwa ya watu, pia amechangia vifo vingi sana, lakini ana uwezo wa kushambulia hata kama gamba lako ni gumu. Yani anang'ata kitu chochote chenye ugumu wa gamba. Ngozi nene ile ngumu kabisa, kama hata akigonga anaingiza visumu vizuri tu akikugonga. Sasa piga mahesabu aking'ata mwanadamu na kueji. Lakini namba moja anamtaja nyoka moja tu Western Taipan. Huyu Western Taipan ukimwangalia nyoka ambaye ni hatari. Wanamuita mchawi. Unaona? Lakini ukiangalia anasababisha watu wengi kupata ulemavu akikung'ata. Una paralyze. Lakini akikung'ata mara nyingi sana Sumu yake inasafiri kupitia mishipa ya damu, inaingia kwenye mishipa ya damu moja kwa moja faster. Alafu ikifika sasa inaweza ikasababisha kitu kinaitwa yani upumuaji, inakwenda kwenye mapafu moja kwa moja, sumu yake inakimbilia mapafu. Ikishakimbilia inabana kwenye mapafu, na kama vile umeshikwa na ule ugonjwa unaitwa ule wa kupumua mnaofahamu pumu, basi inabana kwenye mapafu. Lakini ukiangalia inakwenda pia kuharibu yani akikukosa kosa sana sumu yake inakwenda kuharibu misuli ya mwili wako na kisha na paralyze. Ukiparalyze basi wewe una Mungu wako kachinje kuku, lakini wewe kufa ni lazima, kwa sababu kama nilivyokuambia huwa unakimbilia kitu kinachoitwa kuparalyze au kuharibu mfumo mzima wa kupumua. Bwana, tukutane wakati mwingine. Majangu ni Silas Faustin NDITI.